Basi jipya Yanga Sports Club kama Ulaya. Achana na basi jipya la Simba ambalo lilitambulisha hivi karibuni. Wadhamini wa Yanga ambao ni kampuni ya GSM imejibu mapigo kwa kushusha gari la kisasa aina ya Scania irizar i6 ambalo ni zaidi ya lile la Simba. Simba walitambulisha basi aina ya Tata Marco Polo ambalo tayari limeanza kutumika kwenye safari za timu hiyo kwenye mechi zao. Wakati huo huo, mabosi wa Yanga wameshusha ndinga mpya ambayo ubora wake ni wa viwango vya kimataifa. Sasa nimekuletea kwa undani ubora wa basi hilo jipya la Yanga kwenye maeneo tofauti tofauti, ikiwa mabosi wa klabu hiyo wamefanya kufuru ya aina yake. Tuanzie kwenye injini, yaani usipime. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, basi hilo lina injini ya kisasa ambayo ni Scania DC09 112. Ni injini ambayo ina uwezo mkubwa na ni rafiki wa mazingira. Inatumia mfumo wa kisasa wa kudhibiti matumizi makubwa ya mafuta na ina uwezo wa kufanya kazi kwenye mazingira yoyote yale. Lakini pia ina mfumo wa gia 8 ambao ni wa kisasa unaompa uhuru dereva kubadili kirahisi bila kutumia nguvu kubwa. Viti sasa vya kutosha. Basi hili lina jumla ya viti 50 ambavyo ni vya kisasa na vimewekewa mfumo wa USB ambao utawezesha watakaopanda kuchaji kifaa chake kama vile simu, tablet, headphones na iPad. Viti hivi ni vya kisasa ambavyo vitamwezesha mtu kusafiri umbali mrefu bila kuchoka, tena akiwa very comfortable. Ishu ya usalama sasa, sio poa. Kuhusu usalama kwenye basi hili ni wa kiwango cha juu. Kila kitu kimewekewa mkanda wa kisasa ambao utamwezesha mchezaji kuwa salama endapo kuna hitilafu inaweza kujitokeza. Pia basi hili lina mfumo wa kisasa ambao utampa taarifa dereva endapo kuna tatizo lolote linaweza kuhatarisha usalama. Lakini pia kuna kiyoyozi binafsi. Ukiachana na usalama kuwa wa hali ya juu, basi hili lina mfumo wa kiyoyozi binafsi ambao humwezesha abiria kuchagua kama anataka kula upepo au hataki, yani kila mtu na chaguo lake. Wazee wa muziki sasa, kila kitu fresh. Unaambia basi hili limewekewa mfumo wa kisasa wa muziki ambao utawapa burudani watumiaji kusikiliza muziki wakiwa safarini, jambo ambalo pia kwa kiasi kikubwa linasaidia kuondoa uchovu, stress za hapa na pale, vitu kama hivyo. Choo, friji, vyote ndani. Yaani hapo hakuna masuala ya kuchimba dawa njiani bwana. Unaambiwa basi hili la Yanga lina choo cha kisasa ambacho kitawezesha watumiaji kumaliza haja zao huku basi likiwa kwenye mwendo bila kupata usumbufu wowote wakiwa safarini. Pia basi hili lina friji ya kisasa ambayo ina uwezo mkubwa wa kupoza vinywaji kwa ajili ya matumizi wakiwa safarini. Yaani hii ndio ile unasafiri huku unapoza koo na kinywaji baridi. Bosi Yanga atia neno. Mjumbe wa kudumu wa heshima wa Yanga Tobias Lingalangala alifunguka kuhusu ujio wa ndinga hilo akisema, namnukuu, "Tunawashukuru wadhamini wetu, shukrani Gharib Said Mohamed kwa kutuletea mchumo huu. Kwa sasa unaelekea garage kwa ajili ya kuwekwa stika za klabu. Baada ya kuwekewa stika, chuma kitakuwa zaidi ya dhahabu na almasi." Wewe mimi naitwa Nezia Morris.